Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, katika kila hali namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametukadiria kuendelea kupeana weledi bila shaka, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujalia kila siku miongoni katika siku tunakutana na watu mbalimbali, lakini kubwa tunakutana katika zile sehemu ambazo zina mashaka mengi sana, hususan katika vijiwe vyetu, lakini pia hususan katika maeneo yetu ambayo tunaishi. Tunakutana na changamoto mbalimbali, tunakutana na vijinukta nukta vyenye maswali ambayo wengi katika akili huwa vinatushughulisha sana na kutuumiza sana kwa kiasi kikubwa sana. Basi ndugu yangu nikwambie, kwa kuwa nami ni mwanajamii, tunapeana weledi bila shaka. Wakati siku miongoni katika siku tulipokaa maeneo ambayo ni kijiweni, mmoja kati yao swali likamkurupua akalitoa pasina shaka, akasema mbona dunia ya leo tumekuwa kama kuku? Imepelekea mke kumwona mume hana nguvu za kiume, lakini pia imepelekea mume naye kukosa raha na utamu kwa mkewe. Haya ndio maswali ambayo yalikuwepo katika kijiwe kile. Hoja zikaanza kuporomoshwa, kila mwenye hoja yake aliileta. Lakini nami nikwambie leo hii katika wakati huu ukiwa unasikiliza uzuri kabisa kuhusiana na hoja hii, naileta pia kwenu, lakini pia naileta kwangu kuleta fikra na kile ambacho kinachotokana na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini pia na maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili tuweze kuishi katika mfumo wenye kupendeza sana. Ndugu yangu, mume leo hii ukimtazama uzuri, toka alipotoka asubuhi, alipoamka akawa anaelekea kwenda kutafuta riziki, amekwenda kutafuta riziki usiku, mume huyu anarudi nyumbani kwake akiwa hoi bin taabani, lakini huko barabarani aliwatazama wengi miongoni katika wengi waliopita barabarani, ima wengine wenye mizigo, wengine nini, wengine kadha wa kadha aliyokutana nao. Anarudi nyumbani, anataraji nyumbani akirudi atapata atumanina, atapata utulivu, lakini anarudi nyumbani anamkuta huyu mke ambaye leo hii naye pia bado alikuwa na shughuli nyingine ambazo naye alikuwa anaendelea, lakini ubaya ulioje sasa, anamkuta mke huyo mpaka usiku yeye anarudi, mke bado hata kujitia maji hajajitia. Yani lile gauni ambalo au lile dira ambalo latoka asubuhi mke huyu ndio mpaka usiku bado analo hilo hilo. Na harufu zetu za Kidarusalamu hizi, wakati mwingine joto linakuwa kali, maanake ile harufu mtu inayotoa kama vumba, yani harufu inakuwa hatari, inampelekea mume huyu kumuona mke huyu kana kwamba mume karudi amechoka kutokana na tafrani za huko. Alihitajika anaporudi nyumbani amkute mke ametulia, yuko katika nidhafu, yupo katika nadhafa, yupo katika usafi wa hali ya juu, yupo katika utahara. Mume huyu impelekee nafsi yake na moyo wake kuweza kutulia katika hali iliyokuwa nzuri, lakini anamkuta mke bado kabisa wala ashughuliki. Mume mpaka anakwenda kukoga, mpaka ikifikia ndo ule wakati ambao kila mwenza humuhitajia mwenzie. Mume fikra hapo tena anakuwa hana, kwa sababu akimtazama mke wenyewe, mke yuko katika hali ya uchafu, lakini ndo achilia mbali zaidi. Mke naye leo hii awe naye anatoka anaenda kufanya kazi zake, akirudi naye yuko hoi, hajiwezi, humwambia mume wangu nimechoka mie, wala usiniguse. Mwisho wa siku kinakuja kutokea mume atahitajia jambo, lakini katika kuhitajia mume atahitaji yakidhi haja zake tu, na huko kukidhi haja zake itakuwa kana kwamba tu bora liende, yani linamalizika ili mambo mengine yaweze kupita. Mwisho wa siku katika maisha haya kuna kuwa na tabu kubwa sana, tabu ambayo inakuja kumpelekea mke huyu kuja kusema mume wangu siku hizi bwana hana nguvu wala hana chochote. Kumbe sababu alikuwa ni yeye. Lakini tazama kingine sasa hapa kinachokuja kuleta athari nyingine sasa.
Mke huyu yeye amejiandaa uzuri, mashallah, mke amejipamba, amejiweka uzuri kabisa. Sasa anakuja mume ambaye tayari ashapiga vitu vyake, ashalewa, kalewa zake, akili yake imeshamtoka. Anakuja kwa mkewe, mke ametulia, anamsubiri mume. Alipokuja mumewe kutokana na pombe zake, hujipandia tu kana kwamba alivyokuwa kuku. Yani mume naye hajui hata utaratibu namna gani ya kumwandaa mke, anapanda tu kana kwamba kuku wanavyopanda, wakati kila jambo lina utaratibu wake, lina prosija zake, lakini pia lina hatua zake. Fata hatua ili uweze kufanikiwa, vigezo na masharti kuzingatia. Swali hili lilipokuja katika mvurugano, leo tunalitolea weledi bila shaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akitueleza mimi na wewe kuhusiana na maisha ndani ya ndoa, lakini maisha ndani ya tendo la ndoa yanahitajika akili ya watu wawili hawa ni kutulia katika hali iliyokuwa nzuri, ndiyo mechi itapigwa uzuri. Lakini mechi haiwezi kupigwa uzuri ikiwa mmoja kati yao ana udhaifu. Ili tuone utamu na raha ya mpira mzuri ni pale ambapo huku kuna stweka huyu na huku kuna stweka huyu, hapa mpira utapigwa uzuri sana. Mathalan leo hii ukitazama huku kuna Aziz Ki, huku kuna Chama, hapa ndiyo raha. Kule zile fujo fujo za ndani ndio watu wote huona raha na kusema mpira kweli kweli mzuri. Na ndiyo ndani ya ndoa iwe hivyo, usikurupuke kurupuke tu. Kule kukurupuka kuna kupotezea pointi muhimu sana ndani ya maisha yako ya ndoa. Rudi katika kumwangalia Mtume. Mtume aliendaje? Mtume alielekeza watu kuanza hatua katika hatua. Miongoni katika hatua, ndugu yangu, nikupe leo hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kumpa salamu mkeo. Mpe salamu mkeo. Ukiingia ndani tu, mke wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ukiwa unatoka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hata ukiwa kazini, mke wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini hatua hii, salamu inaleta mapenzi kati yenu. Lakini nukta ya pili, ndugu yangu, peleka zawadi, hata pipi mpe mkeo. Mpe mkeo zawadi ya pipi. Kule kumpa, unampa mapenzi ya kuona da, mume wangu kanithamini. Na wanawake ni viumbe dhaifu sana. Mwanamke pipi tu ukimletea, yani kwake kana kwamba umempa gari kubwa, kama vile ambavyo wanavyokwenda masokoni alafu wakaongezewa nyanya moja. Humuone yule ambaye anauza nyanya ni mtu bora kushinda hata mumeo anampa 10,000. Hawa ndio wanawake tunaoishi nao. Sasa inatakiwa na wewe kama mume ujue maandalizi yako ya kumwandaa mke huyu. Kule kumpelekea zawadi, akili inaona la, kumbe jambo hili kuna kitu fulani. Na asikwambie mtu, zawadi ya mwanamke yoyote wa leo hii kaka ni chipsi kuku au chipsi zege au chipsi mishkaki. Mwanamke yoyote wa leo hii peleka chipsi kuku, usimpelekee maua, mpelekee chipsi kuku au chipsi mishkaki au chipsi zege. Utamuona meno 32 atayacheka vizuri kabisa, kwa sababu umempelekea zawadi yake. Lakini la tatu, ndugu yangu, iwe siku miongoni katika siku, toka naye mkeo, tembea naye, mpeleke sehemu wakale ice cream, mpeleke sehemu walau akanywe hata juisi. Yani kule kumtoa toa out, naye atajiona mwenye thamani. Alafu usimweke nyuma nyuma kama kopo la chooni, mweke mbele naye, yani uko naye. Maanake wakati mwingine huwa tunaweka nyuma kama makopo ya chooni, mweke mbele naye ajione, ah, mume wangu kanithamini, mume wangu kumbe kanipa hadhi na heshima. Hili litapelekea kule kuandaa mfumo mzuri wa maisha yenu, hususan katika maisha ya tendo la ndoa. Nukta hizi ni nukta muhimu sana, nukta ambazo zina weledi bila shaka. Maswali yetu ya vijiweni, maswali yetu tunayokutana nayo mtaani, ni lazima tuyarudishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Huu ni weledi bila shaka. Ulikuwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Wama alaina illa albalaghul mubin, wala afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.